Karibu sana katika channel yangu ya YouTube, natumai sote ni wazima. Tunaendelea na kujifunza Java programming, ambapo leo katika video hii tutakwenda kuzungumzia kuhusu iteration katika Java. Hili neno iteration lina maana gani katika Java programming? Ni neno ambalo limekuwa likitumika katika programming mbalimbali sasa, na katika Java tunalikuta hapa. Kwa leo tutaenda kuangalia kiundani hii iteration inamaanisha nini na vipi inatumika katika Java programming. Hadi kufika katika video hii ya leo, katika video zilizopita tumeweza kuangalia njia mbalimbali ambazo zinatumika kuweza kucontrol zile program zetu wakati wa kufanyiwa execution wa zile kodi zetu, na tukaona njia ya mwanzo ambayo ilikuwa ni sequence, then tukaja kujifunza njia nyingine ambayo ni selection. Hii njia ya sequence ni just ni line by line, tumeona inaanza line ya kwanza then inakwenda mpaka line ya mwisho, na tukaona njia nyingine ambayo tuliweza kudhibiti kidogo zile kodi zetu kwa kutumia hii njia ya selection, ambapo tuliweza kuselect baadhi ya block za kodi zetu kuweza kufanyia execution na nyingine zisiweze kufanyia execution kwa kupitia hii selection. Katika video hii tunaenda kuona njia nyingine sasa ambayo inajulikana kama ni iteration ama repetition. Labda kabla ya kuingia katika hii iteration, ni kufahamishe kuwa moja ya umuhimu wa kutumia kompyuta katika kufanya taski mbalimbali kuliko kutumika kwa binadamu ni kuwa kompyuta ina uwezo wa kurudia rudia kufanya taski fulani kwa kurudia mara kwa mara bila ya kuchoka wala kufanya tofauti na vile ambavyo imeamrishwa. Lakini hii ni tofauti na binadamu ambapo yeye angeweza kuhitaji kustopu, kuweza kupumzika na vile vile muda mwingine kuweza kuwa tofauti katika ufanyaji wake wa kazi muda hadi muda. Turudi sasa katika iteration. Chukulia unatengeneza program ambapo unahitaji kuweza kudisplay alama za nyota zikiwa katika umbo la square ikiwa ni 5 by 5 zitakazoonekana kama hivi. I mean nyota ziwe 5 na mistari iwe mitano ambayo itakwenda kutengeneza shape ya square kama unayoiona hii hapa ya hizi nyota ambazo zimetengeneza hii shape. Vipi utaweza kufanya hivyo? Bila shaka hadi sasa kwa vitu vyote vile ambavyo tumejifunza katika video zilizopita, basi itakubidi uweze kutumia output statement hizi ambazo zitakuwa ni 5, ikimaanisha kuwa kila statement moja itabeba nyota 5, ambapo kama statement hizi zitakuwa 5 maana yake ndio itakuwa 5 by 5, ambapo tutapata hiyo shape ya square ikiwa imejengeka na hizi nyota nyota. Labda tufanye ili tuweze kuona output tutapata vipi. Kwa hiyo ambapo sasa hivi tukirani hapa hii programu yetu, okay, kuna error hapa, hatukuweka semicolon katika kodi zetu. So acha turudi katika kodi zetu, tuweka semicolon, to save, then acha tuirun tena, no error. Java funze Java. So umeona tumepata nyota hizi ambazo zimetoka 5 zikiwa hivi. Sasa tunahitaji tutengeze square, shape ya square kupitia hizi nyota. I mean iwe mistari mitano ya hizi nyota. Kwa hiyo kitu ambacho tutakifanya, tutachukua hii statement yetu hapa, tutatengeneza statement nyingine kama hiyo, then hizi statement zitakuwa zipo 5. So hivi ndivyo ambavyo tungeweza kufanya kwa sasa hivi. Tutasave, tukija run tena hapa, umeona tumepata square, shape ya square ikijengeka na hizi nyota nyota. So hivyo ndivyo ambavyo unakwenda kufanya. Sasa uandishi huu wa kodi sio uandishi mzuri, kwa sababu ukiangalia hapa statement hii moja hapa ndio ambayo tumeitumia katika hii mistari mingine huku. Kwa hiyo statement moja tumeitumia zaidi ya mara moja tumeiandika hapa. So uandishi huu sio mzuri. Kuanzia video hii hatutakuwa tukifanya vitu kama hivi, kwa sababu tunakwenda kujifunza iteration, na iteration inakuja kuondoa kitu hichi. Kwa hiyo kuna njia ambayo tunaweza kutumia mstari mmoja tu huu na tukafanya ikaweza kujichora shape ya square kama hivi unavyoiona hapa, bila ya kuziandika hizi nyingine huku. Tuna uwezo wa kufanya hivyo kupitia hii iteration. Na hapa ndipo inakuja hiyo concept ya iteration sasa. So iteration ni just aina ya program control ambayo itatuwezesha na kuturuhusu kuweza kuiamuru kompyuta kufanya taski fulani kwa idadi ile ambayo tutaiamuru ifanye kwa kurudia sehemu ya kodi zetu. Na kwa sababu hiyo sasa, aina hii ya control mara nyingi pia hujulikana kama repetition, na programming structure ambazo zinatumika kudhibiti hiyo repetition, urudiaji rudiaji wa kodi fulani katika hizi program zetu huitwa kama loop, ambapo tuna lugha inayotumika tunasema kuwa loop iterate idadi fulani ya namba. Na katika Java kuna aina tatu za loop. Ya kwanza ni for loop, ya pili ni while loop na ya tatu ni do while loop. Hizi loop ndizo ambazo zinatumika kuweza kufanya hiyo repetition, yani hiyo kurudia rudia kwa statement fulani katika hii program zetu, ambazo hizo loop tumeshasema kuwa zipo tatu, aina tatu kubwa, ambao kuna for, kuna while loop, kuna do while loop. Tutakwenda kuziangalia katika video zinazofuata, ambapo katika video inayofuata tutakwenda kuangalia kuhusu hii while loop, ndio ambayo tutaanza nayo na kuona jinsi gani hiyo repetition ama mstari huu tu mmoja tuna uwezo wa kuitumia kufanya vitu vyote hivi ambavyo vimefanyika katika hii mistari mingine huku. I mean kutengeneza shape ya square kupitia mstari mmoja tu na ukaweza kujirudia mara nne zilizobakia huku na kupata shape ya square kupitia hizi nyota zetu. Tutaenda kuona jinsi gani ya kuweza kufanya hivyo kupitia hizo loop ambazo zinakwenda kujenga hiyo structure na kufanya iteration ya kodi zetu katika program zetu. Kwa hiyo hizo ni njia miongoni mwa njia ambao unaweza kutumia kuweza kusababisha mbadiliko wa zile execution ya kodi zako katika program zako. Unaweza kutumia ile njia ambayo ni default ya sequence, ama kama unahitaji kufanya selection ya kodi zako katika programu yako unaweza kutumia selection, na vile vile kuna hii iteration ama repetition ambayo sio muda mrefu tutaenda kuzitumia hizi loop, hii for loop, while loop na do while loop kuweza kuoneshana the way tunavyoweza kufanya repetition ya hizo kodi zetu bila ya kurudia rudia statement zetu, just kwa kutumia hizi structure tu ambazo tumepatiwa katika hizi loop kuweza kuzitumia. Asante sana, endelea kufuatilia channel yangu, usikose video inayofuata, tutakuja kuzungumzia kuhusu hii while loop.